Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tunamshukuru Mungu ametupa kibali, tumekamilisha wiki iliyopita na hatimaye tumeanza wiki mpya, na naendelea kukufahamisha kwamba kila wiki tuna ratiba mpya ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia madhabahuni kwa ajili ya kutembea na hiyo wiki katika mafundisho ya neno lake, lakini zaidi sana kuingia kwenye ratiba ya mfungo wa maombi ya masaa 24 kila Ijumaa. Narudia, kila Ijumaa. Yaani tayari imekuwa ni ratiba ya madhabahuni. Kwa hiyo unatamani kuenenda pamoja na madhabahu, unatamani kujiambatanisha na madhabahu, karibu sana. Hiki ni kitu muhimu ambacho haupaswi kabisa kukikosa. Roho Mtakatifu amenipa neno la majira ambalo tutakuwa nalo kwa wiki hii, na ni moja kati ya changamoto ambayo imekuwa ikikutana na watu wengi sana. Ni moja kati ya shida ambayo watu wengi wamekuwa wanakutana nayo, swala zima la ukame wa kiroho. Ukame wa kiroho. Watu wengi wamekuwa wana struggle, wanatamani wampendeze Mungu lakini inashindikana. Wanatamani waishi maisha matakatifu lakini inashindikana. Wanatamani watende matendo mema lakini inashindikana. Yaani watu wamekuwa ni kama wamekuwa mbali na Mungu. Sasa Ijumaa hii atafanyika maombi kwa kila anayetamani nguvu mpya za kiroho, na ni kwa lengo la kukua kiroho. Unajua wakati mwingine hauwezi ukawa satisfied, hauwezi ukatoshelezwa ama ukawa katika level nzuri ya mahusiano yako na Mungu kwa sababu ya ukame wa kiroho. Ukame wa kiroho. Mistari mingi sana inapatikana kwenye kitabu cha Zaburi. Nitakusomea. Daudi alishawahi kuexperience hii hali na aliandika mistari mingi sana ambayo sasa sisi kama madhabahu ya siri za Biblia tutapita nayo kuelekezana, na kuna msaada wa Mungu ambao tutaupata. Kuna kitu nataka nikusaidie hapa kabla hatujaendelea, kwa sababu wiki nzima hii tutakuwa katika hii ratiba ya kuondoa hali ya ukame wa kiroho kwenye maisha yetu na kuhitaji nguvu mpya za kiroho. Utasoma na mimi kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 11. Kwa haraka zaidi, ni kama natoa tu introduction, lakini tutaendelea zaidi na nitakufundisha kwa ukubwa zaidi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 11. Tasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, wapenzi nawasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitufanya tuwe na ukame ama tufeel, tujisikie tuna ukame wa kiroho ni pamoja na tamaa za mwili. Ni pamoja na tamaa za mwili. Nitakuelekeza zaidi. Ukisoma kitabu cha Mathayo 26:41, neno la Mungu linasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Unaona, roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Na tukija kwenye waraka wa Petro tunaambiwa tuziepuke tamaa za mwili zipiganazo na roho, kwa sababu roho iko tayari kutenda mapenzi ya Mungu lakini mwili ni dhaifu. Na ndio maana mwili umekuwa ukipambana na roho. Unatamani kufunga, mwili unakwambia hauwezi kufunga, unajisikia kuuma, unajisikia umechoka, hauwezi. Unatamani kukesha usiku, unatamani kuamka usiku kuomba, mwili unakwambia umechoka, unataka upumzike. Unatamani kwenda kanisani, mwili unakwambia hapana, pumzika, kesho kuna ratiba ya kazi. Unatamani kufanya hivi, yani mwili umekuwa ukishindana na roho. Sasa tunavyoambiwa tuziepuke tamaa za mwili, manake ni kwamba tunatakiwa tuyaepuke matendo ya kimwili ambayo hayatupelekei sisi kumpendeza Mungu. Oh my God. Roho Mtakatifu huwa anaachilia vitu vikubwa sana. Mimi sijui kama kuna mtu huwa anaelewa wakati mwingine vitu ambavyo vinaachiliwa hapa madhabahuni. I don't know, sijui, lakini Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Nadhani nakupa introduction. Tutaanza sasa, tutaendelea kuhakikisha tunayaachilia maombi na mafundisho mazito sana, mazito sana ambayo Roho Mtakatifu ataruhusu yaachiliwe hapa madhabahuni ili aweze kuwasaidia watu ambao wanapitia hali ya ukame wa kiroho. Nikusaidie kitu kimoja kwa ufupi sana. Hauwezi ukafanikiwa katika maisha yako ya kiroho, hauwezi ukamwona Mungu kwa ukubwa, hauwezi ukayaona matendo ya Mungu kwa ukubwa kama maisha yako ya kiroho yanafifia. Kama una ukame wa kiroho, hauwezi ukakutana na msaada mkubwa wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo tuziepuke tamaa za mwili, maana ndo tamaa ambazo zimekuwa zinapigana na roho. Roho iko radhi, inatamani itende matendo ya Mungu, inatamani msifu Mungu wakati wote, lakini mwili unaleta taarifa nyingine kwenye roho kwamba hapana, usifanye hiki, usifanye hiki. Sasa inategemea unamsupport nani, yani wewe kama wewe unasupport roho au unasupport mwili. Kwa bahati mbaya watu wengi tumekuwa tunasupport mwili kuliko kusupport roho, wakati tukisupport roho ndo atatusaidia hata kupata mahitaji ya kimwili. Hii ni siri kubwa sana. Naitwa Innocent Mashauri. Hakikisha wiki hii tunaenda pamoja.
Tunaenda pamoja ili tuweze kupata msaada wa kutoka katika ukame wa kiroho. Hapa ni madhabahu ya Siri za Biblia na haya ni maarifa ya Kimungu. Nikutakia wakati mwema. Hakikisha unaendelea kujifunza neno la Mungu. Hakikisha mistari yote ambayo nitaendelea kukupatia unaendelea kuisoma na kuitafakari. Taratibu utaanza kuona ni kama kuna nguvu mpya ambayo inaanza kuingia ndani yako, nguvu ya kiroho, nguvu ya kiroho inaingia ndani yako taratibu taratibu. Tutasaidiana wala usijali. Nikutakia wakati mwema. Shalom.
Ni kweli Bwana,